Karibu katika chaneli hii ya Real Media popote pale ulipo. Sasa tunaangazia mgogoro ambao unaikabili Irani, Marekani pamoja na Israeli, au tunaweza kuita ni vita ambavyo hivi vinaitwa US Israel Irani War, lakini pia Marekani wao wanaita operation. Sasa kwa sisi tunaita vita. Tunakwenda kuangazia mambo kadha wa kadha hapa kuhusiana na vita hiyo. Vita vya Irani, Israeli, Marekani, nani anaumia zaidi? Huenda ukajiuliza swali hili kutokana na kile ambacho kinachoendelea mpaka sasa kwamba nani anaumia katika vita hii vinavyoendelea. Tunakwenda kuchambua, lakini pia kuzingatia wachambuzi wengine wa masuala ya kisiasa na kivita duniani ambao ni watu mashuhuri na ni watu nguli ambao wameweza kuchambua masuala haya ya vita. Kwanza tunakwenda kuangalia wachambuzi wengi wa kijeshi wanaamini vita hii itaishia pale mmoja wahusika atakapomaliza makombora. Sio pesa, ni silaha. Kwa hiyo itategemea na silaha ambazo mtu atakwenda kumalizika. Marekani inakadiriwa kutumia takribani dola 220 milioni kwa siku, ambapo juzi tumeona pia wamesema dola milioni 800. Sasa kwa takwimu ambazo za hivi karibuni ni kwamba Marekani ametumia dola milioni 220 kwa siku moja, ni sawa sawa na shilingi bilioni 550 kwa siku moja. Hii ni sawa na karibu na dola 2546 kwa kila sekunde, lakini pia kwa hela Tanzania manake ni sawa na shilingi milioni 6,300,000 kwa kila sekunde moja. Tatizo kubwa si fedha, makombora ya mfumo wa ulinzi ya Patriot yanaitwa Patriot Missile au Patriot Air Defense System, wakati mwingine unaweza kuita hivyo, huchukua miaka kadhaa kutengenezwa. Kwa hiyo changamoto si pesa bali akiba ya silaha. Israeli inakadiriwa kutumia karibu dola milioni 200 kwa siku, ni sawa sana shilingi bilioni 500 kwa siku. Kudungua kombora moja la Irani kunaweza kugharimu kati ya dola 700,000 hadi dola milioni 4, shilingi bilioni 1.75 ama bilioni 10 kwa kudungua kombora moja. Matumizi ya kijeshi sasa ni takribani asilimia 8 ya pato la taifa, yani GDP. Na tayari mashirika makubwa matatu ya kimataifa ya tathmini ya mikopo yameishusha hadhi ya uchumi wa Israeli kutokana na vita vinavyoendelea. Irani inakadiriwa kutumia kati ya dola milioni 30 hadi milioni 80 kwa siku, ni sawa na shilingi fedha kitanzania bilioni 75 hadi bilioni 200 kwa siku moja. Hii inafanya kuwa nchi yenye gharama ndogo zaidi katika vita hii, yani ukilinganisha Marekani, Israeli, yeye anatumia pesa ndogo zaidi. Droni moja inaweza kugharimu takribani dola 20,000 kuirusha, ni sawa sana shilingi milioni 50 za Kitanzania. Kwa hiyo akirusha droni 1000 zidisha mara 50 hapo. Kwa hiyo itakuwa dola milioni 500 sasa. Lakini kudungua inaweza kugharimu Israeli au Marekani zaidi ya dola 500,000, sawa na bilioni 1.25 fedha za Kitanzania. Kwa maana kudungua droni ya Irani ambayo inarushwa kwa gharama ya milioni 50 ama dola 200,000, kudunguliwa kwake na gharimu dola 500,000, sasa na bilioni 1.25. Kwa mtazamo wa kimkakati, Irani haihitaji kushinda moja kwa moja, inahitaji tu kuwapunguza maadui zake akiba ya silaha. Wachambuzi wanasema hivyo. UAE, Dubai, ingawa haipigani moja kwa moja, Dubai inakabiliwa kupoteza zaidi ya dola bilioni 1 kila siku, yani sasa na trilioni 2.5 kwa siku. Athari za kiuchumi tayari zinaonekana. Zaidi ya ndege 21,300 zimefutwa, takribani asilimia 80 ya nafasi za hoteli zimepungua. Kufungwa kwa viwanja vya ndege kunaweza kugharimu karibu dola milioni 1 kwa dakika, sasa na shilingi bilioni 2.5 kwa fedha za Kitanzania. Hivyo Dubai inaathirika sana kiuchumi licha ya kutokuwa upande wa vita kama tulivyoweza kukueleza hapo. Wanaathirika vipi? Tumekueleza kutokana na ndege, manake uchumi wao pia wanategemea mafuta pamoja na safari za anga. Lakini pia sasa wanahusika na wao moja kwa moja kwenye kudungua makombora, kwa wanatumia gharama. Hitimisho, ili kuelewa tofauti ya gharama, fikiria mfano huu rahisi. Ikiwa Irani inatumia shilingi 2500 tu kufanya shambulizi Manake ni dola 1. Basi upande unaojilinda unaweza kulazimika kutumia karibu shilingi 70,000 kuzuia, sasa na dola 28. Kama vita vinagharimu pande zote mabilioni ya dola, je, kweli kuna mshindi au wote wanapoteza? Hizo ni tathmini fupi kutoka kwa wachambuzi mbalimbali, lakini pia na sisi Real Media tunakuletea uchambuzi huo kwamba vita hizi Irani, Israeli na Marekani inagharimu wote, na unaweza kuona hapo Irani yeye ndiye anayetumia gharama ndogo zaidi katika vita hivi. Israeli anatumia pesa nyingi, Marekani pia anatumia pesa nyingi, lakini pia hapo hatujaongelea nchi zingine zilizoshambuliwa kama Qatar, falme za Kiarabu, Saudi Arabia, ambao pia wao wameathirika kwa namna moja ama nyingine, kuweza kudungua makombora, kudungua drone zinahitaji gharama. Kumbuka kurusha droni moja inahitaji bajeti yake ya kuweza kuirusha, lakini pia kuweza kuidungua droni hiyo hiyo pia inahitaji bajeti yake. Sasa kurusha ni jambo jingine na kudungua jambo jingine. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Irani yeye kwa sababu droni zake haijatengenezwa kwa gharama kubwa sana, so kitu ambacho unaweza kusema ukalinganisha na Marekani na Israeli ambao wao wanatengeneza vitu ambavyo very unique, lakini vinakuwa vinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo hata mifumo yao pia inatumia gharama kubwa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Irani hana uchumi mkubwa ukilinganisha na Marekani. Kwa Marekani kwa vyote anavyotengeneza vitu vyake atatumia bajeti kubwa tofauti na Irani ambavyo yeye anavyotumia, kwa sababu Irani anatengeneza vile kutokana na bajeti yake ilivyo. Kwa hiyo Marekani yeye sasa anavyotengeneza vitu vyake anatumia bajeti kubwa sana, kwa sababu anatengeneza vitu ambavyo vinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo kitendo cha Irani kurusha drone moja, Marekani mifumo inatumia kudungua sio mifumo ya bei rahisi, ile ni mifumo ya bei kubwa. Kwa hiyo pia inahitaji gharama kubwa kuweza kuioperate. Ndege za kijeshi imeweza kuona ndege moja inaweza ikatengenezwa kwa dola milioni 2, dola milioni 3, ambayo hiyo ndege ya kawaida sana, lakini unakuta dola milioni 20 ndege moja inatengenezwa. Kwa hiyo kama zile F-35, F-16, ndege kama hizo ambazo ni ndege za kisasa kabisa za kivita. Kwa hiyo unaweza kuona vita hivi vinakoelekea, manake wanapata hasara kubwa, hata Marekani wenyewe wanapata hasara kubwa kwa sababu ya kuoperate hivyo vifaa vyao vya kijeshi, ukiachana na watu ambao pia baadhi ya watu wameweza kupoteza, lakini madhara huwezi kulinganisha na Irani. Irani wao wanapata madhara makubwa zaidi. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Hatuna cha ziada, tukutakie siku njema. Bye bye.